ALIKIBA ndugu yangu, mwanangu, saibangu, rafiki yangu, nimependa nyimbo yako, imenigusa sana. Na imani baba fundishi wa watu wengine, imenigusa sana katika nafsi yangu. Endelea, Mwenyezi Mungu akupe power, akucholee nuksi balaa. Mziki wako endelee kama mziki wako, funga buti, kaza buti, achana na Uswahili. Mungu ndio peke yake anabakia Mungu, wengine wote siwasikilize. Endelea na mziki. ALIKIBA, Mungu akubariki sana.
Sana hii nyimbo. Nimelia
ALIKIBA ndugu yangu, mwanangu, saibangu, rafiki yangu, nimependa nyimbo yako, imenigusa sana. Na imani baba fundishi wa watu wengine, imenigusa sana katika nafsi yangu. Endelea, Mwenyezi Mungu akupe power, akucholee nuksi balaa. Mziki wako endelee kama mziki wako, funga buti, kaza buti, achana na Uswahili. Mungu ndio peke yake anabakia Mungu, wengine wote siwasikilize. Endelea na mziki. ALIKIBA, Mungu akubariki sana.
Sana hii nyimbo. Nimelia.
ALIKIBA ndugu yangu, mwanangu, saibangu, rafiki yangu, nimependa nyimbo yako, imenigusa sana. Na imani baba fundishi wa watu wengine, imenigusa sana katika nafsi yangu. Endelea, Mwenyezi Mungu akupe power, akucholee nuksi balaa. Mziki wako endelee kama mziki wako, funga buti, kaza buti, achana na Uswahili. Mungu ndio peke yake anabakia Mungu, wengine wote siwasikilize. Endelea na mziki. ALIKIBA, Mungu akubariki sana.
Sana hii nyimbo. Nimelia
ALIKIBA ndugu yangu, mwanangu, saibangu, rafiki yangu, nimependa nyimbo yako, imenigusa sana. Na imani baba fundishi wa watu wengine, imenigusa sana katika nafsi yangu. Endelea, Mwenyezi Mungu akupe power, akucholee nuksi balaa. Mziki wako endelee kama mziki wako, funga buti, kaza buti, achana na Uswahili. Mungu ndio peke yake anabakia Mungu, wengine wote siwasikilize. Endelea na mziki. ALIKIBA, Mungu akubariki sana.
Sana ile nyimbo nimeikubali sana. I love you right. Kuongea kweli, ongea kwambia nimekubali. Shida lakini ongea ongea, waambie waelewe. Nimekuelewa mwanangu. I am
Tuanze kwa swala la wanawake. Kwanza kabisa, kama walinisikiza kwa makini, nilisema kwamba watakaopanda kwenye stage ni watu ambao wana vibali, wamesajiliwa BASATA. Ndio agizo limetolewa na walinzi wetu, viongozi wetu, na hatuwezi kulipinga. Lakini tumeweka nafasi kwa yeyote ambaye pia labda ni msanii, kwa namna moja nyingine tunaweza kumsaidia katika kuhakikisha kwamba tufikisha pale na yeye pia, japo yeye anaweza kwenda na kusajiliwa. Lakini pia kuna room hiyo ya sisi kwa pamoja, kwa sababu ni swala la pamoja, umoja na kwa ni nguvu, akapata nafasi ya kumaliza usajili wake. Lakini pia mara nyingi inapotajwa listi alimalizi lote. Ukitaja vitu vyote unamaliza exclusivity yote. Na kama tulivyoahidi kwamba pale ni sehemu ambayo itakuwa inagusa sanaa mbalimbali za sasa hivi, za zamani, zinazokuja, sehemu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Kwa kuna vitu vingine havijawekwa hadharani bado, lazima uziache silaha. Bado tuna wiki mbili. Ndio maana hivyo. Tukienda upande wa afya, sisi tutajitahidi kadri ya uwezo wetu, kwa sababu tuko tuna idadi ya madaktari wa kutosha kuhakikisha kwamba huduma inatolewa kwa kadri tuwezavyo. Ikitokea muda umeisha, tutakuwa tena Mwenyezi Mungu ndo kapanga hivyo. Lakini pia Wasafi Media halitakuwa tu jambo la kufanyika mara moja, litakuwa lina muendelezo, kwa sababu ni moja ya ajenda zetu katika taasisi. Ni kwamba afya, elimu, uchumi, habari, sanaa na tamaduni zetu ni miongoni mwa kii zetu au pointi zetu kuu za kuhakikisha kwamba kama kweli tuna lengo la kutaka kuunga mkono juhudi za serikali katika kuleta maendeleo, lazima tuisimamie. Na mwaka huu tuna plani kubwa sana na hivyo vitu, kubwa sana sana sana. Mengine sitaki kuyaelezea hapa sasa hivi, tutamaliza exclusivity zote. Kwa ina maana watu wasiwe na hofu, na kama mtu atobahatika kupata nafasi siku hiyo atapata nafasi wakati mwingine, na Mwenyezi Mungu akitubariki, hawa watu ambao tunashirikiana nao tukielewana vizuri zaidi, inaweza likawa ni jambo la kila mwezi linafanyika, kwa sababu ndo maana kubwa ya kama sisi kuwa na chombo kama hiki. Kuwa na chombo tafsiri yake kuweza kuona namna gani umepata fursa ya kuongeza kushika mkono katika nyanja tofauti tofauti, na Watanzania wakafarijika na matunda ya vijana wao wengi waliokuwepo hapa ambao wamebarikiwa. Kwa mtangazaji ukafahamika, kwa videographer ukafahamika, ni kudra za Mwenyezi Mungu, ni baraka. Sasa sisi wote tuliko hapa tuna jukumu la kuhakikisha kwamba tunamlipa nini Mwenyezi Mungu, kwamba tunatumia nafasi zetu katika namna iliyokuwa chanya. Tukienda katika upande wa TV, serikali au TCRA jukumu lao kubwa ni kusimamia maadili, ukiacha vitu vingine. Lazima ihakikishe kwamba kanuni, taratibu za sheria zinafuatwa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,